إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله ربي وسلامه وبركاته عليهم وعلى آله وصحبه وسلم وعلينا معهم وعلى جميع المسلمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu katika imani, tukiendelea na darasa yetu ya matatizo ya ndoa zetu, na leo tukiwa katika sehemu ya 16. Jambo la kwanza tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala katika hizi siku tukufu atukubalie ibada zetu na saumu zetu na atuondolee maradhi ambayo yapo katika nchi yetu na nchi nyingine. Ndugu zangu katika imani, leo tunazungumzia moja kati ya haki ya ndoa ya wanaume kuwafanyia wake zao. Haki hizi kama tunavyosema siku zote kwamba hawa wanachuoni wamezichukua kutoka katika Qur'ani au hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kati ya haki za ndoa ambazo zimezungumziwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, hii ipo katika Suratul Baqara, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'rufi, walahunna, wafanyiwe wao hawa wanawake, mithlu alladhi alayhinna, mfano wa yale tunayotaka kufanyiwa sisi, bilma'rufi, katika mambo mazuri, katika mambo mema. Yaani hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuelekeza sisi wanaume kwamba chochote kile ambacho sisi twataka tufanyiwe na wake zetu, basi yatupasa kwanza tuwafanyie sisi. Ndugu zangu katika imani, mimi nataka kuzungumza maneno mawili, maneno ambayo haya sisi wanaume wengi tunajisahau nayo, na tunapaswa mambo mawili haya kuyaweka katika vipimo vya majumba yetu ili kufanya nyumba zetu ziwe na furaha. Jambo la kwanza, wanaume wengi tunashughulika, tunatoka katika majumba tunaenda katika shughuli zetu. Tunaporudi nyumbani, tunapoingia nyumbani, mwanachuoni huyu anatuambia unaporudi nyumbani, jambo la kwanza kabisa mtafute mke wako. Ukiingia katika nyumba, wengine mtu ametoka kutoka asubuhi hajaonana na mke wake, akiingia nyumbani, akiingia tu yeye ana kompyuta yake, ana habari zake, ana TV yake, ana mbwa wake, ana paka wake. Hapana, mwanachuoni huyu anakuambia mtafute mke wako kwanza, kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba dunia mata'un, dunia yote hii ni starehe, lakini wa khairu matai almar'atu salihah, bora ya vitu vizuri, bora ya starehe ni mke wako. Kwa hiyo jambo la kwanza mkimbilie mke wako, na ukifika ufanyeje? Mwanachuoni asema isalha an yaum au ni yaumi bidikati, asema muulize yule mwanamke ameshindaje katika siku yake ile, tena kwa utaratibu. Sio umeingia vipi vipi, mambo vipi, vipi mke wangu umeshindaje hapa nyumbani, watoto vipi, kutoka mimi nimeondoka hakuna tatizo. Bidikati, kwa utaratibu. Hili ni jambo la kwanza ambalo wanaume wengi sisi tumelitupa jambo hili. Lakini jambo la pili ni kumwaga mke wako. Unapokuwa watoka nyumbani, ni wajibu wako wewe mwanamume kumwaga mke wako, kwa sababu wewe watakiwa uagwe na mke wako anapotoka. Kwa hivyo kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu, walahunna mithlu alladhi alayhinna, wafanyiwe wao hawa wanawake kwanza lile tunalotaka kufanya. Kama wewe ambavyo wataka ukitoka nyumbani uagwe, basi wewe ukiwa watoka muage mke wako. Baadhi ya wanaume tabia zetu si nzuri. Mtu ataamka, ataoga, atavaa, atatoka. Yule mwanamke pengine yuko jikoni, pengine yuko chumbani, pengine yuko, akija akishtuka, jamani, huyu baba yenu vipi? Ah, ameshatoka, ametoka. Ah, yule mwanamke mwenyewe kwanza na wale walioko pale nyumbani wanajiona kwamba huyu mama hata thamani hana. Kuagwa pia haagwi.
Au mtu atoka tena atoa salamu, pengine ni mfanyakazi, pengine ni mtoto, mwambieni wewe, mwambieni wewe, mimi nishakodi. Mwambie hatanga hatumii lugha, mwambie mke wangu mimi nimetoa. Mwambieni huyo. Kwa hiyo ndugu zangu, hizi si katika tabia nzuri, hizi ni katika tabia ambazo ukizitengeneza utakuwa wewe unamjenga yeye mke wako. Hizi haki za ndoa mara nyingi sisi wanaume tunapokuwa tunazifuata tunawafanya wake zetu nao wazifuate. Ikiwa wewe una tabia ukiingia nyumbani wamtafuta mke wako, basi mke wako akiwa naye ametoka, akiingia nyumbani kwanza atataka kukuona wewe, mume wangu yuko wapi? Hali kadhalika ikiwa wewe una tabia ya kumwaga mke wako unapotoka, maanake mwanamke hatotoka bila kukuaga. Lakini ikiwa wewe utazitupa tabia hizi, maanake na yeye ataziacha tabia hizi. Kwa hivyo leo nimependa kuzungumza maneno haya mawili, tuyatie katika vipimo, wanaume tuwe na tabia hizi ili tuwafundishe wake zetu kama Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotuelekeza kwamba tuwafanyie wake zetu kile ambacho tunataka kufanyiwa na wao. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie ibada zetu za Ramadhan. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuondolee maradhi na matatizo yaliyoko katika dunia yetu hii tuliyonayo. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyyu wa maulaha. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Allahumma innaka afu tuhibbul afwa afwana ya karimul afw. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.